DODOSO za MBINGUNI.
Kutoa sadaka sio dhambi.
Hizi ni DODOSO za MBINGUNI.
Jina langu naitwa Mtume Ladi. Karibu sana nabii wa Mungu.
Asante, asante.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen, amen.
Karibu sana kwenye kipindi chetu cha DODOSO za MBINGUNI.
Asante,
Amina. Nafikiri mtazamaji kwa siku ya leo na shauku kubwa sana kusikia leo ni kipi kipi ambacho kinaingia na unamweleza nini kuhusu kitu hicho. Na twende pamoja katika swali hili jingine ambalo limekuja ili mtazamaji wetu aweze kulielewa zaidi. Maana kwenye komenti zao nyingi tunakutana na maswali mengine. Ningependa kuuliza, umekuwa mara ukizungumzia kuhusu mbingu. Mbinguni panakaa viumbe wa aina gani?
asante sana, asante sana. Ni swali zuri na la kiufahamu. Kwanza unachotakiwa kuelewa, mbinguni hakukai kitu chochote legevu. Ndio maana ikaandikwa kwamba ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Ina maana huu ufalme huko mbinguni, kama unatekwa na wenye nguvu, maana yake wanaoingia huko mbinguni kuuchukua ni wale wenye nguvu, sio watu legevu, kwa sababu mbinguni kuna purukushani nyingi. Ukiwa legevu legevu legelege, ni rahisi sana kutoka mbinguni ukapaacha, kwa sababu mbinguni hakuna kukaa, hakuna kutulia. Mbinguni linatoka hili linakuja hili. Mbinguni kuna ibada, mbinguni kuna maombi, mbinguni kuna kusifu, mbinguni kuna sadaka. Yaani kero nyingi sana zinahitaji mtu ambaye ana tunda la Roho linaloitwa uvumilivu. Na unapovumilia mbinguni ni rahisi sana kuwa na nguvu, na ukishakuwa na nguvu ni rahisi sana kukaa mbinguni. Ukiwa hauna nguvu huwezi kukaa. Nafikiri hii jaribu kufuatilia, tembelea watumishi mbalimbali wapakwa mafuta wa Mungu ambao ni wapakwa mafuta kweli. Maana swali hili ukimuuliza mtu ambaye amejituma mwenyewe, ukikutana na wale watumishi ambao wanasema mimi namtumikia Mungu, sina hakika kama hili swali anaweza kukujibu. Lazima ukutane na yule ambaye ametumwa na Mungu, na aliyetumwa ni rahisi sana kumtambua, kwa sababu aliyetumwa ana ujumbe wake ambao ukianza kukompea na wa mwingine ni tofauti kabisa. Sijui umenielewa? Maana Mungu akimtuma mtu lazima atampa na cha kupeleka. Huwezi kutumwa bure.
Yule anayemtumikia.
Sasa sishakwambia anamtumikia, huyo bado anamtafuta Mungu.
Kwa hiyo hapo kuna tofauti aliyetumwa na anayetumikia.
Aha, kuna watumishi wa aina mbili. Kuna anayesema mimi namtumikia Mungu na kuna yule ambaye anatumiwa na Mungu. Kwa hiyo kati ya hawa wawili unayeweza kukutana naye na akakusaidia ni huyo anayetumiwa na Mungu. Anayetumiwa na Mungu aombi tena. Anayetumiwa na Mungu anaamrisha. Yule tayari ana mamlaka ya kuamrisha kila kitu na kikatii, kwa sababu tayari Mungu anamtumia automatically. Anayemtumikia Mungu, ukienda na matatizo yako, lazima kwanza yeye aende kuomba ili apate kibali aje kukusaidia. Anayemtumikia Mungu ni mtumwa, anayetumiwa na Mungu ni mwana. Sijui kama unanielewa hapo kanuni ninayokupa. Amina.
Amen.
Yule anayetumiwa na Mungu ni mwana, na mtu akishaitwa mwana, maana yake huyu anawasiliana na baba yake vizuri sana. Mara kwa mara wanakutana, wanajadiliana, wanapeana mipango namna ya kuendesha maisha, kuendesha familia. Kwa hiyo katika ufalme wa Mungu ukishaitwa mwana, wewe unatumiwa automatically. Amina.
Amen.
Kwa hiyo nirudi kwenye swali letu la msingi. Limejikita kwenye ni viumbe vya namna gani vinavyokaa mbinguni.
Yes.
Hakukai viumbe legevu, kunahitajika viumbe ambavyo ni strong, viumbe ambavyo ni very great thinker, vyenye uwezo wa kutafakari mambo. Amina.
Amen.
Vyenye uwezo wa kuona mbele kuna nini kinatokea. Sio watu wa desturi, wa mila na desturi, sio watu wa kufuata taratibu za kidini. Wanakaa watu ambao wanaamini ufunuo kila itwapo leo, kwa maana leo hii imetokea na tumeiona iko hivi, lakini kuna kesho. Sasa wale ambao wanaishi maisha ya kimbingu, wao wanaijua kesho kabla hatujafika. Kwa lazima awe na nguvu, na nguvu nazosema sio zile za kuingia gym na kujaza misuli na kifua. Hizi ni nguvu za kiroho. Maana yake ako na mawasiliano mazuri na uwezo mzuri na utimilifu wa kila namna na utakatifu wa kila namna katika masuala ya ufalme wa Mungu. Huyo ni rahisi sana kukaa mbinguni kwa sababu Mungu anapendezwa na huyo. Amina. Kwa tunaposema habari za mbingu lazima uelewe sasa hivi tuko katika mbingu mpya, kwa sababu zile za kale zimekwisha kupita na mbingu mpya hizi ziko duniani tayari, ziko ulimwenguni. Amina. Na viumbe wanaoweza kwenda ni wale wenye nguvu. Ndio maana unashangaa habari za ufalme zinatajwa maeneo mbalimbali. Sio rahisi kuona watu wanaziendea, ni mpaka yule ambaye ndani yake kuna nguvu, kuna energy ambayo inamsapoti kwamba nenda pale uombewe, nenda pale utakaswe, nenda pale utubu, nenda pale. Umenielewa? Kuna watu wengi mtaani wanaishi maisha ya taabu na shida. Yaani ukimwangalia mtu unaona huyu anahitaji msaada wa kimungu, lakini ili apate huo msaada wa kimungu ni mpaka yeye aconfess, aende kwa Mungu, anyenyekee, kwa sababu zama tunazoishi hivi sasa sio zama za wapakwa mafuta wa Mungu kuwafuata watu. Ni zama za watu wenyewe kuenda mahali mbingu zinapatikana. Kumbuka mwanzoni Yesu wakati anaanza injili yake alifuata watu, lakini ilifika hatua akawaambia hivi, kila mtu na aubebe msalaba wake anifuate. Sasa tuko katika kipindi cha mtu kutambua ni shida zipi anapitia, changamoto zipi anapitia, azibebe ampelekee Mungu. Hapo ndipo anaweza kufanikiwa. Kwa hiyo mbinguni hakukai vitu legevu legevu, dhaifu. Mbinguni kunakaa viumbe ambavyo ni very strong.
Amina sana nabii wa Mungu. Nafikiri mtazamaji atakuwa ameelewa, na yeye kama ni mmoja wa watu wanaokaa mbinguni. Haya, cha kwanza mimi faida niliyoipata ni kujua kuwa sio nguvu za jimu, nguvu za kiroho, na yeye atakuwa amepata hilo, litamjenga zaidi.
Yes.
Kwa hiyo maana hiyo anatakiwa aombe sana na kutunza ule utaratibu wa mbinguni.
Yes, ndio maana mtu yoyote akitembelea mbingu yoyote hapa ulimwenguni akakuta watu wanaomba sana, wanahimizwa kutoa sadaka sana, ni rahisi sana kukuta mtu ana escape, anatoka kwenye yale mazingira, anasema ile kanisa wanaomba sana, wanaomba, wana mifungo sana, umenielewa?
Mm. Mm. Amen.
Ile kanisa wana sadaka, wanahubiri sana sadaka, yaani hawezi kukaa kama ni legevu, kwa sababu kutoa sadaka sio dhambi.
Mm.
Sijui umenielewa? Sadaka ni upatanisho. Sadaka inakuunganisha na nguvu ya madhabahu ambako umetoa. Sadaka inaweza kuinua nguvu ya madhabahu hiyo ambayo umeiamini inene mema. Wakumbuka watu kama kina Kornelio hawakuponywa na maombi mengi. Sadaka tu ziliweza kumkumbusha Mungu kwamba huyu ni mtu muhimu ambaye anastahili awepo. Kwa nini Mungu anamweka tena? Anaelewa huyu jinsi anavyojitoa anaweza kusaidia ufalme wangu uendelee kujengwa zaidi. Umenielewa? Kwa kweli, mfano swala la sadaka ni muhimu sana watu kutoa. Ni muhimu sana watu kutoa. Amen. Kwa sababu wale wapakwa mafuta wa Mungu walio wengi unakuta yuko busy 24/7 na kazi ya Mungu, ana shughuli zingine, na kama anazo ni extra. Sijui umenielewa? Huduma sasa hivi ni gharama, kuendesha huduma ni gharama, maana yake tumeshatoka mbingu za kwanza. Amen. Wewe unakuta watu wanahubiri mguu kwa mguu. Sasa hivi lazima watu waendeshe magari. You know? Umenielewa?
Amen. Amen.
Watu kipindi hicho walikuwa wanahubiri mdomo kwa mdomo.
Mm.
Sasa hivi mtu mpaka uende na kuna mji unaweza kwenda kuhubiri na mdomo inakuwa ni kesi.
Ndio.
Sio mbaya kuhubiri hivyo, lakini kwa karne tuliopo sasa mambo yanabadilika.
Ndio.
Yaani inahitaji kwamba huduma ukiwa nayo ndani pia ukaongeza gharama ya fedha inakuwa beta zaidi.
Kwa hiyo gharama ya fedha iongezeke, ni lazima watu
Watu watoe sadaka.
Awe na mtazamaji wetu wa Bulldozer TV, Tulikuwa wote kwa pamoja, tulikuwa na nabii wa Mungu, ametufungua mengi, ametueleza mengi.
Ndio.
Naamini umebarikiwa. Tukutane kipindi kijacho. Majina yangu ni yale yale, Apostle Hadi. Mungu akubariki sana. Niko na nabii wa Mungu, nitatambulisha jina yake, anaitwa Nabii Bulldozer ya Yesu.
Amen.
Amen. Barikiwa sana.
Amen.
Bulldozer TV, reconnect me to God.